Nimeiona documentary ya IShowSpeed kuhusiana na tour yake ya Afrika. Ni kutoa heshima pia kwa bara la Afrika kwa sababu IShowSpeed ameshafanya tour Ulaya, ameshafanya tour huko Amerika, amefanya tour Asia na mabara yote. Lakini katika bara la Afrika ameamua kutengeneza documentary ya kusimulia yale mazuri ambayo ameyokuta katika bara la Afrika. Amesimulia tamaduni za Kiafrika, amesimulia upendo wa Afrika aliyokutana nao. Amesimulia maajabu aliyokutana nayo Afrika ambayo mara nyingi alikuwa anayaangalia aidha kwenye TV, kwenye movie au anayasoma kwenye vitabu, lakini hakuwahi kuyaona live. Ametolea mfano taifa la Kenya na akasema lazima taifa kama Kenya lazima atarudi tena.
Kenya showed me so much love, and I really love Kenya, Habari yako. To all my Kenyan fans, I love y'all, man. I'll be 100% back to Kenya.
Lakini pia ameongelea namna alivyofungua macho, alivyofungua mind yake baada ya kuja Afrika, na amesema tour yake ya Afrika imechange maisha yake. Imechange maisha kwa namna alivyokuwa naamini, imechange maisha kwa kupanua pia mentality na fikra zake, imechange maisha kwa kujionea bara la Afrika sio taifa moja bali limesheheni mataifa mengi. IShowSpeed tour yake ya kuja Afrika imekuja kumuongezea fan base. Sasa hivi IShowSpeed kwa Afrika huwezi kumlinganisha na streamer au YouTuber yoyote duniani. Ukiangalia mataifa aliyozunguka, mataifa 20, sio tu mataifa aliyozunguka na mataifa ambayo yalikuwa yanamfuatilia wakati IShowSpeed yuko Afrika, tayari watu wamekuwa wanampenda na kumfuatilia IShowSpeed. Kitu alichokitengeneza Afrika na fanbase alioondoka nayo ni kubwa sana, ni ngumu kumkompea na streamer au YouTuber yoyote. Na kuachia kidogo msikilize IShowSpeed, then utatia komenti yako hapo.
100% African. Freedom!
It was a lovely way to end the tour. I said what I said about Africa. Africa changed my life. Africa tour really opened up my eyes.
Sakata la Kill Paul, Papa Masai na mdogo wake Neema, mdogo wake wa kike. Mashabiki walivyokuwa wanamwandama na kumwataki Kill Paul, kwa nini sasa hivi hayuko karibu na Neema? Kwa nini sasa hivi hamsapoti Neema kama zamani? Na watu wakaenda mbali wakasema huenda kwa sababu yule Neema ameshakuwa maarufu. Kama ameshakuwa maarufu, mshikaji anaanza kukunja kwa sababu Neema pia jina lake limeanza kuwa kubwa. Jamaa alikuja public na kuzungumza kitu gani ambacho kimesababisha umbali wake na mdogo wake Neema, na kueleza kwamba Neema kwanza alitoroka nyumbani. Baada ya kutoroka nyumbani akawa anatengeneza visa kuhusiana na Kill Paul kwa sababu ni mke wa mtu. Alivyotoroka nyumbani ameacha watoto watatu, ikabidi avae husika wa kaka. Maana yake ni kwamba hatutakuwa tunazungumza kama tulivyokuwa tunazungumza kawaida. Lazima hapa nizungumze kama kaka yako. Hapo ndio chanzo cha ugomvi kikaanza, na ikaonekana yuko na kina Papa Masai. Baada ya kuonekana yuko na Papa Masai, ndio akawa anasema nyie ambao mnamgombanisha Neema, mnamdanganya Neema. Anashangaa anasema Neema sasa hivi anavaa kope, anaishi Zanzibar, anauza viatu na vitu kama hivyo, ana watoto, ana mume, ameolewa, kwa nini mnamdanganya na vitu kama hivyo? Mimi nilishangaa kama kweli mtu kamrubuni mdogo wake na ni mke wa mtu, inakuwaje mkamalizo kaanza kumuita mfalme? Kill Paul alikuja kwenye TikTok yangu akacomment, akanidm, akasema lile sakata la yeye na Papa Masai mpaka kumuita mfalme na kumaliza ugomvi wao ni kwa sababu wazee waliingilia na wakamaliza ule ugomvi. Wazee wa Kimasai waliingilia kati wakamaliza ugomvi, na ndio maana mambo sasa hivi yako vizuri. Na of course hajazungumzia kama Neema amesharudi nyumbani au ni nini. So sakata ambalo lilikuwepo lilikuwa ni la Kill Paul. Kill Paul ni mtu ambaye kiukweli, tuzungumze ukweli, ni mshikaji ambaye amekuwa na impact sana kwenye digital. Ukienda TikTok anakaribia followers milioni 7, ukienda Instagram anakaribia followers milioni 10, ukienda YouTube ana subscribe karibia milioni 7, ukienda Facebook ana followers karibia milioni 2. So ukija kujumuisha inawezekana akawa na followers zaidi ya milioni 26 katika digital zote platform. So ni mtu ambaye influence yake ni kubwa sana, ni mtu ambaye anaaminiwa India, na amezungumzia sakata lake na mdogo wake Neema lilivyomkosi kutaka kulipishwa bilioni moja nukta something za Kitanzania baada ya kuambiwa kwenda kufanya na kampuni fulani ya movie India, kwa sababu tu mdogo wake hakuenda naye India, na ile dili lilikuwa lina Na Neema alikuwepo ndani. So kiukweli amezungumza vitu vingi, na mimi nataka nikuachie kidogo uweze kumsikiliza Kill Paul na utie comment yako.
Msipumbazwe na maneno ya mtandaoni, sio watu wa content, au sio? Huyu familia, oya, sikia niwaambie sawa wanangu, unasikia? Oya, zile pale zile za kwenye mtandao mnazoziona wanangu, mimi najua mnaelewa kodi, au sio? Huyu mfalme api?
Irmirishi Lemali.
Sasa nasema hivi mnajua kwamba kuna ngoma ya Kill Paul na Papaa Masai? Mnaijua hiyo? Sasa kaeni hivyo hivyo, afu mtasikia siku si nyingi, au sio? Mfalme, karibu home.
Harmonize na Kajala wamekuwa pamoja, unajua wamerudiana mahusiano yao, na sasa imeenda mbali, wakawa wako pamoja hata kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani wanaonekana wako pamoja, kipindi cha futari wanaonekana wako pamoja, katika sehemu tofauti tofauti wanaonekana Harmonize na Kajala wakiwa pamoja. Then ilimchukua Mwijaku akaja kucomment akamuonya Harmonize akamwambia, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama unataka kuwa salama kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, aidha uchague mambo mawili, umuoe Kajala au muache Kajala aende nyumbani kwake akakae kwake mpaka pale utakapomuoa au mpaka pale Ramadhani itakapoisha, ndio mtaendelea na mambo yake. Usitake laana za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo akamuonya kama mdogo wake na kusimama mstari wa mbele kukemea kama wanafanya maovu yoyote ni kosa kisheria kwa dini za Kiislamu. Kwa akamwambia, wewe ni Muislamu, haiwezekani ukaishi na mwanamke, haiwezekani uishi na mwanamke nyumbani ndani kwako mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Akamkanya na akamwambia, kama unataka kuishi naye basi fanya swala la nusra, nenda kamuoe Kajala. Ndio hapo Harmonize alikuja kucomment kwenye page ya Mwijaku akasema wapo kwenye process, wapo kwenye process, huenda muda wowote kuanzia sasa wana uwezo wa kufunga ndoa. Umeshaelewa? Kwangu mimi nilifurahi sana kuiona kauli ya Mwijaku kwa sababu unajua wasanii ni influencers, wana ushawishi mkubwa, wanafuatiliwa na watu wengi. Ukiwa msanii kuna vitu ukivifanya kwa sababu watu wengi wanakufuatilia, basi watu huwa wanaona ni vya kawaida, kwa sababu wanaamini huyu ni mtu mkubwa na jina kubwa na influence kubwa, kama akifanya hivi basi ni sahihi na sisi tuna uwezo wa kufanya. Katika system ile ile ya kuwa influence, kuwa na jina kubwa, kuwa na nguvu mitandaoni, kitu akifanya Harmonize kitaonekana cha kawaida na wakati sio cha kawaida. Kwa mfano kupaka rangi, mtoto wa kiume huwezi kupaka rangi. Hatuwezi kumzuia Harmonize, hatuwezi kumfundisha, lakini kuna vitu lazima tuzungumze. Hata vijana ambao wanatazama, watoto wanaomfuatilia Harmonize wataona mbona Elmando alisema kupaka rangi ni kitu kibaya, mbona huyo anapaka, nani yuko sahihi? Kwa lazima tujaribu kuwa mstari wa mbele kukemea vitu ambavyo haviswihi kwenye jamii. Ni sawa sawa unaona leo mtu anaweka kope za macho, mwanaume anaweka kope, anaweka suvi nini kwenye macho, anaweka makeup kwenye sura, kwenye uso wake, then anatoka anavaa skirt. Mshanielewa? Yaani kuna nguo akivaa unaona hizi tabia sio sawa. Kwa nikasema lazima tujaribu kukemea vitu ambavyo sio sawa, tujaribu kukemea waweze kukaa kwenye njia ambayo iko salama. Dude, msanii mkongwe, mwigizaji mkongwe, mshikaji ambaye aliwahi kutamba na project ya Bongo Dar es Salaam. Nimeona interview yake, amezungumza, ameeleza kwamba Dude anasema anashangaa kumuona msanii kama Pengo Makeke anamkopi, akaambiwa inaleta picha gani, akasema huwezi ukawa una copy kila kitu. Ukiwa kama kijana unaingia kwenye uigizaji sasa hivi, kwenye hizi kuigiza kwenye digital, lazima ujaribu kuwa mbunifu. Umeelewa bwana? Lazima ujaribu kubuni kitu chako. Ubuni kitu chako, ufanye kitu na wewe uonekane kwenye njia yako. Umeshaelewa? Sio kila kukopi. Akaendelea kwa kusema hata wasanii wanakopi baadhi ya nyimbo au wanafanya cover kwenye baadhi ya nyimbo, na wakifanya cover kwenye baadhi ya nyimbo huwa wanawauliza wasanii husika, vipi bwana, naweza nikaifanyia cover hii, naweza nikairudia, naweza nikafanya nini? So anaamini yeye Pengo Makeke angetakiwa akamuulize yeye kwenye hiyo style ya uigizaji, aende akamuulize, brother, mbona mimi nataka kuigiza namna ya kutapeli bwana, na uwezo wa kuiga. Dude akubali tu, hiki ni kipindi kingine, vijana wanafanya vitu, na huenda ukiona mtu anafanya kitu kama unavyofanya wewe, sometimes huwa ana appreciate. Tusiende negative way kwamba ana copy, tuende kwenye engo ya kwamba ku appreciate, kupenda kitu chako na kuamua kukirudia. Yaani ni sawa sawa na leo Watu wanafanya muziki wa Bongo Flava waende kwa Dully Sykes kwa sababu ni muasisi wa Bongo Flava. Wasanii hawa waende wakamuulize Dully Sykes, bwana brother, tunaomba bwana tujaribu, tunaomba na sisi tunataka tuimbe muziki wa Bongo Flava, tunaomba tupe ruhusa. Sio sawa, kwa sababu hata namna ya uigizaji aliyokuwa anafanya Dude na huyo anaofanya Pengo ni vitu vile tofauti. Yule alikuwa anafanya kwenye mfumo wa movie, si ndio? CD na vitu kama hivyo. Huyu anafanya kwenye upande wa digital. Kuna generation hii inatakiwa kujifunza namna watu wanavyotapeliwa. Wataenda kujifunza wapi na wakati Dude hafanyi sasa hivi? Kwa mimi ninavyofahamu, Mrisho Mpoto ndio producer wa Bongo Dar es Salaam. Yaani ni mtu ambaye alibuni kitu, akatafuta msanii wa kumtumia, akamtumia Dude. Dude alichukuliwa kwenda kuigiza tu kama msanii. Sasa mtu ambaye angetakiwa kulalamika labda angekuwa ni Mrisho Mpoto, sio Dude, kwenye hii issue ya Pengo Makeke. Umeshanielewa? Na tuzungumze ukweli, ni Pengo Makeke ni kijana ambaye anafanya vizuri na anakubalika. Jamii huwa inaona vitu. Kama kweli Pengo Makeke angekuwa anakosea anaiga, hata watu mitandaoni wangeshamwambia, wewe mbona unamkopi brother yako Dude? Mbona unaiga? Kwa nini usije na vitu vyake? Watu tu wenyewe wangemwambia mitandaoni, lakini as long as hawajamwambia, maana yake kitu anachofanya yuko sahihi.
Regab na mando.
Lakini tuje kwenye uhalisia. Gachi ni kioo cha jamii, maana yake ni msanii. Yammi ni kioo cha jamii kwa sababu ni msanii. Wasanii huwa tunaamini jambo moja, wameelimika. Wameelimika vipi? Sio lazima kwenda darasani, elimu ya mtaani tu. Kivipi? Ukiwa unakutana na watu wengi sana, watu wa tofauti tofauti, rika tofauti tofauti, aina tofauti tofauti, ukiwa unaenda sehemu tofauti tofauti, tunaamini wewe unaenda kupata kitu kinaitwa exposure. Hiyo exposure inakufanya uelimike, uwe mwerevu. Umeshanielewa? Usilimitiwe kwenye box moja. Unakuwa mwerevu manake una uwezo wa kuwaza nje ya box pia. Ndio kitu ambacho tunaamini. Ukimwona msanii kama Gachi akawa analalamika, kuibiwa bwana, kufanya nini, kaibiwa na Yammi, analalamika. Ni vitu vya uswahilini ambavyo haruhusiwi kufanya mtu kama msanii. Yaani msanii haruhusiwi kufanya kitu kama hicho. Kwa sababu kwanza, licha ya kwamba mwanaume ataona kama wanajidhalilisha, wao kama kioo cha jamii, kwanza wao wanajidhalilisha. Kuna watu wa rika lako, kuna watu wako juu ya rika lako, kuna watu wako chini ya rika lako. Watajifunza nini kama kioo cha jamii? Ukiwa kioo cha jamii, maana yake ni kwamba unatakiwa kureflect vitu vizuri kwenye jamii. Hutakiwi kuja na zile narrative za negative. Umeshaelewa? Zile za kuonyesha madhaifu yako. Kuna vitu ukiwa kama msanii huwezi kuviongea public, huwezi kuvifanya public. Msanii akiwa anafanya vitu kama hivi, ni ngumu sana kumuita kioo cha jamii, ni ngumu sana kumuita msanii. Na ndio maana inawezekana Yammi akachukua majukumu au akachukua jukumu la kwenda polisi, kwenda kueleza anadhalilishwa au anachafuliwa. Kwa sababu msanii unakuwaje unazungumza vitu kama hivyo? Hata kama ni kweli, haiswihi kuzungumza, kwa sababu ukizungumza unafaidika nini? Yule mwanaume anaweza karudi kwako? Manake haiwezekani, si ndio? Kama haiwezekani kurudi kwako, manake wewe unajidhalilisha kwenye jamii.
Regab na mando.
Niliona interview ya Mr Blue Baisa ambaye alifanya Jambo FM Shinyanga, big shout out kwao Jambo FM kwa sababu ya hiyo content, lakini pia big shout out kwa Mr Blue wakati anaeleza bei kwake yeye. Anaamini msanii aliyofanya revolution na mapinduzi kwenye upande wa bei, yeye alikuwepo since way back, lakini msanii ambaye alikuja kufanya revolution, na kipindi hicho anazungumza Mr Blue ndio msanii mkubwa, anasema mtu aliyofanya mapinduzi za bei kwenye muziki ni Alikiba alivyotoa ngoma ya Cinderella. Cinderella unajua imetoka 2006 2007 huko 2006 2007. So Alikiba alikuja kupandisha bei za gharama za show mpaka Mr Blue akawa anamuuliza, brother, unaweka hizi bei kweli utapata watu? Alikiba akasema potelea mbali, naweka hii bei, na anasema alikuwa anapata show. Kwa anasema anaendelea, yeye msanii ambaye anaamini alikuja kubadilisha bei za show ni Alikiba. Akasema ndio akina Diamond wakafuata. Hiyo ni kauli ya Mr Blue. Na anasema yeye alimshangaa kwa sababu tayari Mr Blue alikuwa ni msanii mkubwa na hakuwahi kudai show kwenye level ya gharama ile. Kwa hiyo kwanza akamuuliza, bwana, unapandisha gharama kwa bei hii, utapata show mzee wangu? Akasema Muni naye akawa anapiga show vizuri tu. Kwa anasema kwa wale ambao wanaamini labda akina Diamond walikuja kufanya kubadilisha gharama za show, sio kweli. Anasema Alikiba alibadilisha, then akaongezea akasema baada ya Alikiba ndio akina Diamond wakafuata. Umeelewa? Hii kauli anaizungumza msanii. Angekuwa anazungumza mtu ambaye sio msanii, labda Tungesema haya maneno kayatoa wapi? Lakini kwa sababu anazungumza msanii, lazima tujaribu kuelewa, kwa sababu yeye anahusika kwenye masuala ya show pia. Anafanya show kama msanii. Kama anafanya show kama msanii, maana yake anajua nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye kiwanda. Hiyo ni kauli ya Mr Blue, na mimi nakuacha kidogo msikilize Baisa Babylon.
Recap na Mando.
Diamond kuonyesha cover za gari lake la Mercedes Benz Sprinter. Diamond akaonyesha seat cover zimeandikwa jina la Platnumz. Mimi nimeona story zimekuwa nyingi sana kwamba Diamond kanunua gari mpya aina ya Mercedes Benz Sprinter. Mimi sikutaka kulitilia mkazo sana kwa sababu mimi ninachofahamu Diamond hii gari anayo tangu muda. Kama unakumbuka kuna show moja, na ikumbuke ile show Diamond alikuwa anaenda Rwanda. Ile ana perform Rwanda, anakutana pia na rais wa Rwanda Paul Kagame, kama mnakumbuka. Wakati Diamond anatoka Tanzania airport, anatoka Tanzania anafika airport na watoto wake, ilionekana kwenye foleni, kwenye ule msafara wa magari ya Diamond anatembea na hii gari ya Mercedes Benz Sprinter nyeusi. Aliweza kuitambulisha gari ile. Hatukuwahi kuiona baada ya hapo, hakueleza kwamba kanunua au hajanunua, ila alionyesha gari kipindi kile. So mimi nilivyoona clip nikaona Diamond ana gari yake aina ya Mercedes Benz Sprinter, mimi kwangu mimi nikasema Diamond ameonyesha a seat cover, lakini hii gari mbona alishawahi kuwa nayo kitambo. Ni gari ambayo inatembea, of course ni kama ofisi fulani ambayo inatembea, unaweza ukafanya ofisi ndani, unaweza ukafanya nini, gari ambayo unaweza kachukua timu ya watu wengi. Kwa hiyo gari ya Mercedes Benz Sprinter mimi niliiona since mwaka juzi wakati Diamond anaenda kwenye show yake ya Trace ambayo ilifanyika Kigali. Mimi ninajua kabisa hiyo gari Diamond alishawahi kuionyesha before. Ila jana hata Diamond alichoonyesha, alikuwa anaonyesha seat cover zimeandikwa Platnumz. Sio kwamba alikuwa anaonyesha gari mpya. Diamond alishawahi kuposti juzi akasema gari yake ya Rolls Royce imemchosha, yani ameshachoka, anahitaji kununua Bugatti. Magari mengi ambayo Diamond ananunua kama la kwake huwa anatangaza. Kwa mfano hii ya Rolls Royce, Rolls Royce ni hela kubwa, karibia bilioni 2, unaelewa, mpaka kufika Tanzania. Na alitangaza kabla kanunua gari. Hata hizi Cadillac Escalade ameshawahi kuzungumza kwamba anunua hizi Cadillac. Ni gari ambazo ni za kifahari sana, hasa ukiwa Marekani. Hata Davido wakati anakuja Tanzania juzi, ile wakati anakuja juzi kufanya show Tanzania, Davido ali request gari za Cadillac Escalade. Kwa hizi gari ni za thamani sana kwa Marekani. Marais wa Marekani huwa wanazitembelea na watu ambao ni wakubwa. Umeshaelewa? Sasa hii ya Sprinter Diamond hajionyesha kwamba amenunua. Kwa maana yake ni kwamba hii ni gari ambayo alikuwa nayo siku nyingi. Na juzi alicomment akasema ameshachoshwa na Rolls Royce. Rolls Royce ni gari yenye thamani kubwa. Hii Sprinter ni gari ambayo thamani yake inaweza kaingia labda mara, unaweza kununua hizo kwa sababu gharama yake ni kama milioni 200 ya Kitanzania. Sasa ukija Rolls Royce ni karibia bilioni 2. Sasa sidhani kama mtu ambaye ana uwezo wa kuanza kununua gari la bilioni 2 then aje awe proud kununua gari la milioni 200. Sidhani. Umeshaelewa? Na ndio maana nikasema kwangu mimi hiyo sio gari mpya kwa Diamond, ni gari ambayo alishawahi kuitambulisha nyuma. Ila jana watu, kwa sababu labda watu huwa wanasahau au hawapendi kufuatilia vitu, so wanahisi Diamond kanunua gari mpya Mercedes Benz Sprinter na nini, lakini gari ambayo alishawahi kuitambulisha miaka miwili iliyopita, na ndoto zake sio kununua gari ya namna hii, kwamba kuwa proud kwa sababu kanunua Sprinter. Yaani level ambayo yupo sasa hivi, gari ambazo wanatakiwa tuzitengenezee story, tuongee, ni kwamba Diamond labda akanunua Rolls Royce ya new model, labda akanunua Lamborghini, labda Bugatti au nini. Hizo ndo gari ambazo zina uwezo wa kuwa story tena kwa Diamond, kwa sababu hizi zingine ni gari ya kawaida. Gari kama Sprinter, Mercedes Benz kwa Diamond sio story. So kwangu mimi nitaka kuzungumza kwamba Mercedes Benz Sprinter ni gari ambayo Diamond alishawahi kuionyesha wakati anaenda Trace ya Kigali ambayo ilifanyika Rwanda, aliwahi kuionyesha na alikuwa nayo. Sasa huenda watu labda kwa sababu Diamond alikuwa haionyeshi sana, umeelewa vizuri, ndio watu labda wamesahau au hawakujua kwamba Diamond tayari Mercedes Benz Sprinter alikuwa nayo since mwaka 2023. Leo ni Recap na Mando siku ya Jumatatu. Mimi nafikiri tukutane siku ya Ijumaa kwa ajili ya kupiga stories zingine za Recap na Mando.
Recap na Mando, jiji linawaka, Bongo5.